Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue hii nafasi nikapate kuwasalimu nyote ambao mnanisikiza na ambao huwa mnanifuata na kupendezwa na yale maujumbe ambayo huwa ninahubiri. Bwana awabariki sana kwa kuendelea kunitia nguvu kwa njia ya kusubscribe, kwa njia ya kuwatch, kwa njia ya kulike na pia kwa njia ya kucomment. Bwana awabariki sana. Siku ya leo tena ninataka nilete neno, na siku ya leo neno ambalo nitakalo lilete ni neno ambalo litamtia nguvu mtu yeyote ambaye atalisikiza na kulipokea. Na siku ya leo ninataka kusema ya kwamba Mungu huwa anajua vile atafanya. Unajua sisi wanadamu, hata yule ambaye unaona kana kwamba ako mbele sana, kuna mahali huwa anafika anaanza kuuliza, nitafanya nini? Mundu akinya ta haha ekaga atia? Mtu yeyote, hata yule ambaye unaona kana kwamba ako mbele sana, hata wale ambao wanaitwa kings, hata president mwenyewe, hata wale watu ambao huwa wanaonekana kana kwamba ni wakubwa, lazima iwe kuna mahali huwa wanafika wanashindwa tufanye nini, au wanajiuliza nifanye nini. Lakini Mungu hafikagi mahali, Mungu hafikagi point ya kuuliza nitafanya nini. Mungu huwa anajua vile atafanya, na sisi sote tuko mikononi mwake, na kuna wakati huwa tunampelekea mambo mengine ambayo yanaonekana kana kwamba yanakaa kama milima, lakini hajafika, hawahi fika mahali aulize nitafanya nini, huyu nitamfanyia nini, huyu ako na jambo nzito sana, nitamfanyia nini, huyu ako na jambo ambalo linakaa kama mlima, nitamfanyia nini? Rĩu ngũgũteithia atĩa? Ngũgũteithia nakĩ? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka kuna mama wakati njaa ilikuwa kubwa. Kuna mama mmoja alienda kwa mfalme akifikiria mfalme hakuna jambo linaweza likamshinda, na akamwambia mfalme in the book of Second Kings chapter 6 and verses 27, akamuuliza, amwambia mfalme, "Mfalme, nisaidie." Naye mfalme akamwangalia akamwambia ya kwamba Mungu asipokusaidia mimi nikusaidie na nini? Kwa hivyo mimi nataka nikwambie kwamba Mungu tu ndiye hawezi fika mwisho. Mungu peke yake ndiye hawezi fika point ya kuuliza nifanye nini, nimsaidie na nini, nimsaidie na nini. Mungu peke yake ndiye hawezi fika hiyo point, lakini watu wengine wote wanaweza fika hiyo point. Hata serikali inaweza jaribu kutusaidia ishindwe. Hata president mwenyewe anaweza jaribu kukusaidia ashindwe. Walio na nguvu wanaweza jaribu kukusaidia washindwe, lakini Mungu peke yake ndiye hafikagi mwisho. Na kwa hivyo siku ya leo ujumbe ni kwamba Mungu huwa anajua vile atafanya. Na lengo la kuongea hili neno ni pengine ni mnenee mtu ambaye amefika mahali na hajui afanye nini. Na anauliza nitafanya nini? Unaona ya kwamba hakuna jambo linaweza fanyika ili huo mlima wako uondoke. Mimi nataka nikwambie ya kwamba Mungu huwa anajua vile atakalo lifanya. In the book of John chapter 6 and verses 1, Biblia inaongea juu ya Yesu. Na Yesu kila mahali ambapo alienda alikuwa anafanya mema. Sisi Wakristo tunajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu na anaweza yote. Bible inasema ya kwamba alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndio ya Tiberia. Verses 2, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizo wafanyia wagonjwa. Kwa hivyo mkutano umemfuata, maana walikuwa wameona ishara, walikuwa wameona maajabu aliyowafanyia wagonjwa, na kwa hivyo wakamfuata kwa wingi sana. Na Bible inasema ya kwamba naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Verses 5, hapo ndipo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo kimetoka. Bible inasema basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Verse 6, Bible inasema na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo litenda. Mkutano mkubwa, Bible inasema ya kwamba wakamfuata Yesu, maana walikuwa wameona miujiza na ishara alizowatendea wagonjwa. Na Yesu alipoinua macho yake akaona huo mkutano, akataka tu asiwapatie msaada wa kiroho, akataka pia pamoja na msaada wa kiroho awasaidie physically, awapatie hata chakula cha hiyo siku. Na kwa hivyo Bible inasema ya kwamba mstari wa 5, alipoinua macho yake akamuuliza Filipo, tununue wapi mikate ya kukuliwa na huu mkutano, ya kupewa hawa watu? Na Bible inasema ya kwamba na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo litenda. Bible inasema ya kwamba aliuliza Filipo hivyo ili kumjaribu, maana yeye mwenyewe alikuwa anajua atakalo litenda, ili hao watu wengi wakule. Na walikuwa watu zaidi ya 10,000 Maana wanaume pekee ndio Bible inasema ya kwamba walikuwa 5,000. Kwa hivyo walikuwa watu wengi. Hiyo ilikuwa ni kama uambiwe ya kwamba ufeed watu 10,000. Uende mahali uambiwe ya kwamba uhakikishe watu zaidi ya 10,000 wameenda nyumbani wakiwa wameshiba. Hiyo ilikuwa ni kama mlima, ilikuwa ni shida kubwa, ilikuwa ni jambo kubwa, lakini Yesu alikuwa anajua atakalolitenda ili hao watu wakule. Sio kwa sababu alikuwa na pesa, maana kama ni pesa hakuwa na za kutosha kununua mikate ya kukuliwa na hao watu. Inawezekana hata hawakuwa na hata dururu, lakini hata kama hakukuwa na pesa, Yesu alikuwa anajua atakalolitenda ili hao watu wakule. Na kwa hivyo alimuuliza Filipo tu ili amjaribu, maana yeye mwenyewe alikuwa anajua atakalolitenda ili hao watu wote wakule. Bible inasema verse 7, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo kidogo tu. Na Bible inasema ya kwamba Filipo akamwambia ya kwamba hata tukiwa na dinari 200 tuseme tuwanunulie mikate na dinari 200, hata hiyo haiwatoshi ati wakule mtu kidogo kidogo. In short, alikuwa anataka kumwambia Yesu ya kwamba hilo jambo haliwezekani, hilo jambo halitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba, inaendelea kusema mstari wa 8, wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simioni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Biblia inasema ya kwamba mwanafunzi mwingine akajitokeza ambaye alikuwa anaitwa Andrea, na Andrea alikuwa brother ya Petro, na akasema ya kwamba yuko mtoto hapa, yupo mtoto hapa ambaye ako na mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Lakini akauliza, lakini hizo ni nini? Ni nini na hawa watu? Hiyo ni nini na hawa watu wote? Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hawa wote walikuwa wanaona kutowezekana. Hawa wote walikuwa wanaona ya kwamba hakuna njia ya kuwalisha, ya kuwashibisha huu umati wote. Wote walikuwa wanaona ya kwamba hakuna njia. Na kuna wakati huwa tunafika tunajaribu kutumia mawazo yetu, tunajaribu kufikiria mpaka tunaona kabisa hakuna njia, mpaka tunaona ya kwamba haiwezekani kabisa, hakuna vile inaweza tendeka iwezekane. Kwa hivyo Andrea akasema ya kwamba yupo mtoto hapa, na hata hawakuwa wanajua kama atakubali kulilisi hiyo mikate mitano na hizo samaki wawili. Lakini akauliza ya kwamba hata huyu mtoto akikubali kulilisi Hii mikate mitano na hawa samaki wawili ni nini hiyo? Na hawa watu wote hawawezi shiba, hawawezi pata, hawawezi kula. Na Bible inasema hata mahali pengine wanafunzi wengine walikuwa wanasema ya kwamba wakubaliwe, wafunguliwe waende nyumbani wakiwa na njaa, lakini Yesu akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mstari wa 9, wa 10, Bible inasema Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Umesikia ya kwamba wanaume pekee jumla yao ilikuwa 5,000. Basi Yesu akaitoa ile mikate, hakuna ingine ilinunuliwa. Yesu akachukua hiyo mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Unasikia Yesu amechukua ile mikate mitano na samaki wawili, na ameshukuru tu, ameshukuru tu, na Mungu akafanya hiyo mikate iwashibishe hao watu wote, na hata ikabaki. Yesu akasema ya kwamba yakusanyeni hayo mabaki, isipotee kitu chochote, gutikore kindu ona ki. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzi wote ni kama walikuwa wanaona ya kwamba haiwezekani. Verse 13, Bible inasema basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Watu wamekula na kumebaki vikapu vya mikate 12. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie ya kwamba unaweza fika mahali au unaweza kuwa umefika mahali na ile shida uko nayo unaona ya kwamba haiwezekani kabisa, lakini mimi nataka nikwambie vile ambavyo nimekuambia siku ya leo ya kwamba Mungu huwa anajua atakalolifanya. Hata sasa Mungu anajua atakalolifanya. Wewe mtumaini tu, weka tumaini lako kwake, mtegemee yeye, anajua atakalolifanya upate kile unataka. Anajua atakalolifanya ili watoto wako wasome. Anajua atakalolifanya ili hiyo nyumba imalizike. Anajua atakalolifanya ili upate kazi. Anajua atakalolifanya ili upone. Anajua atakalolifanya ili upate kile ambacho unataka. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũkoragwo ũigana kĩrĩma mbere ya maitho ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mbere ya maitho ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũngĩũmĩra Jehova. Jehova ndarĩ akinya handũ akoria, hakinywo haha rĩ, Mũndũ akinya ta haha rĩ, ekaga atĩa? Ngwĩka atĩa? Ngai ndarĩ akinya handũ ta hau. Nĩ tũmwĩhokei tondũ ndakinyĩte mũico. Ngai witũ amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Overseer Elias Gitonga wa kanitha wa CFF itũũra rĩa Wiyumiririe. God bless you. God bless you so much.